Yes, mtazamaji wa VOT Media, story kubwa zaidi ya soka ni kuhusiana na kuondoka kwa Nasreddine Mohamed Nabi, kocha wa kikosi cha wananchi Young Africans ambaye amekuwa na misimu miwili bora sana ndani ya kikosi cha Yanga. Misimu hiyo miwili ambayo ameitumikia Yanga amepata mataji kadha kadhalika, mataji mawili ya ligi ya NBC, lakini pia mataji mawili ya kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau pia mataji mengine mawili ya ngao ya jamii, pamoja na kuifikisha klabu ya Young Africans hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bila shaka ni moja kati ya mafanikio makubwa kuwahi kutokea katika historia ya klabu ya Young Africans. Sasa kuhusiana na taarifa ya Nasreddine Mohamed Nabi ambaye taarifa ya Yanga usiku wa jana ilieleza kwamba hataongeza mkataba na anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Mara baada ya kuweza kuondoka, ripoti zimekuwa nyingi sana, wengine wakimtaja Pitso Mosimane kwamba atakuja kuwa kocha wa Young Africans. Na Pitso Mosimane kuna wakati alikuja Tanzania kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, watu walimuona akiwa amevaa jezi ya Young Africans, lakini pia akishiriki na Yanga kwa namna moja ama nyingine kwenye baadhi ya matukio. Lakini changamoto kwa Pitso Mosimane ni gharama ya mshahara wake. Alipokuwa National Al alikuwa anakula milioni 300 na sehemu, akaenda Uarabuni kwa karibu milioni 400 alikuwa anapata kwa mwezi. Changamoto ya kushindwa kumalizana pengine na Nabi na kuopa mzigo wa kutosha inaweza kuwa ikawa inatia shaka kidogo hivi kuhusiana na Pitso Mosimane kuja kwa wananchi kulingana na daraja lake na kile kiasi ambacho anakipokea. Lakini ripoti ambazo nimezipata ziko hapa kuhusiana na kocha ambaye atapewa majukumu ya kuchukua nafasi ya Nasreddine Mohamed Nabi. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kupata taarifa of course ya kile ambacho kinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Sasa moja kati ya wanahabari nguli kutoka barani Afrika wenyewe wameripoti hasa kuhusiana na taarifa ya mbadala, namzungumzia mbadala wa kocha Nasreddine Mohamed Nabi ndani ya kikosi cha wananchi. Huyu anaitwa Mick Junior. Mick Junior ni moja kati ya wanahabari ambao wanafanya vizuri sana kutoka katika bara la Afrika, na yeye pia ameripoti taarifa ya mbadala wa kocha wa Young Africans, kwa maana akimtaja kocha ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana. Kweli inawezekana vipi kocha huyo akaenda kuifundisha timu hiyo? Maswali ndio yamekuwa mengi hapo kwa namna moja ama nyingine, na ripoti yake mimi nakusogezea hapa. Na ambaye anatajwa hapa ni kocha mzawa, nyota wa zamani wa Young Africans, lakini pia kocha wa zamani wa Geita Gold ambaye anatajwa kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ni Fred Felix Minziro Kataraia Majeshi Baba Isaya anatajwa kuja kuwa kocha mpya wa kikosi cha Young Africans. Watu kaanza kuuliza maswali, kweli kocha huyu anakwenda kuwa kocha mpya wa kikosi cha Young Africans? Mbona ni kocha ambaye afikii daraja la Nasreddine Mohamed Nabi? Kaleta sintofahamu kwa namna moja ama nyingine. Wakati huo watu wakaendelea kutafakari namna gani ambavyo wanaweza wakafanya mambo yakaenda, si ndivyo? Kwa hiyo ripoti ndivyo ambavyo zinazungumza na ripoti ziko wazi pia kwamba inawezekana akaja kuchukua nafasi yake. Sasa maswali yanakuja kwamba kweli wananchi watakuwa wanatamani Minziro akawe kocha wa kikosi chao, ama tusubiri tu tuone muda vile ambavyo utazungumza kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, endelea kuenjoy, lakini wakati huo pia hakikisha kwamba nyumba yako, sebule yako inakuwa katika ubora kwa kufika kwa Mama Sabrina Fashion ambao utapata huduma mbalimbali kimsingi ambazo zitaipendezesha nyumba yako, chumba chako, sebule yako, vyote vile, mashuka mazuri, blanketi zile nzuri unaweza kuzipata, duvet zinapatikana pale na vile vyote ambavyo viko kwa ajili ya kupendezesha nyumbani kwako. Asante sana, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.